Naitwa Mwalimu Shaibu Akwilombe, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Na nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu wa Tanzania wenzangu kuipa pole familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapa pole wana CCM wote, kuwapa pole wa Tanzania wote. Kipekee ninamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2012 chama kiliponiteua kwenda kuanzisha mkoa mpya wa Geita kama katibu wa CCM mkoa wa Geita, na yeye akiwa waziri wa ujenzi na mbunge wa jimbo la Chato. Alinipokea vizuri, akanipa ushirikiano kwa sababu kazi ya kuanzisha mkoa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na kamati kuu ilinieleza kwamba mkoa wa Geita uanzishaji wake ni mgumu kwa sababu ni mkoa ambao ulitokana na wazazi watatu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kama nisingepata ushirikiano wa viongozi hawa ambao niliwakuta katika maeneo wakiwa ni viongozi wenyeji, kazi ya kuanzisha mkoa wa Geita ingekuwa ngumu sana. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga hivyo, na juzi kazi ya mwisho ya Mheshimiwa Magufuli ambayo imemtoa hadharani akiifanya akiwa anashuhudiwa na Watanzania wote, ameifanya katika mkoa wa Dar es Salaam na mimi nikiwa katibu wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilianza naye Geita na nimemaliza naye Dar es Salaam. Namuombea sana kiongozi wangu, Mwenyezi Mungu ampokee kwa ukarimu na huruma mkubwa sana, na ipo siku tutakutana naye ile siku ya ahadi ambayo wacha Mungu na watu wema watakutana. Nawapa pole sana wana CCM wenzangu, tuombe Mungu, lakini tumtie moyo, tumtie nguvu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kutuvusha katika kipindi hiki na baadaye Mungu ampe nguvu, busara na hekima aiongoze nchi yetu. Asanteni sana.